Baba. Komoni.
Dadu.
Baba, kuna taarifa nimezipata. Kaka Gumbwa amekamatwa.
Amekamatwa? Amekamatwa na nani?
Amekamatwa na himaya ya kifalme. Mtoto wa mfalme Dani ndo kamkamata. Baba, alichofanya kaka Gumbwa umekifanya siri, lakini ningekuwa nimefanya mimi mtoto wako wa kike, lazima tu ungemwambia kaka Gumbwa. Kwani baba unafanya hivyo? Lakini baba, jua kabisa kitakachompata kaka Gumbwa kimetupata sisi sote hapa nyumbani.
Mimi sijui chochote mwana. Hata ningekuwa najua ningekwambia.
Komoni.
Dadu. Gumbwa, ni nini kinaendelea?
Hakuna kitu chochote.
Dadako mwana ananipa taarifa kwamba umekamatwa na mtoto wa mfalme Dani. Nashangaa tena na kuona hapa, nini kinaendelea?
Hapana. Toka asubuhi na mapema niliwahi kisimani kuangalia maji ili niweze kumwagia bustani pale uliponielekeza. Na ndio niko hai kule. Na hizi taarifa za kukamatwa mbona sizielewi? Ni muda mrefu sasa sijaonana na Dani. Baba, acha mimi nikapumzike ndani.
Ah, sawa. Mwana, hiki kijiji kina mambo mengi. Sio kila taarifa unazoambiwa unakuwa unaziamini.
Ila Kobelo, ngoja.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu.
Wande, mbona msiri hivyo mdogo wangu?
Siri? Siri gani?
Yaani wewe ndio unaniwekea siri mpaka mimi.
Kwani mimi nimekusirilia nini wewe?
Mama, nasikia eti wewe uko tayari kwa chochote, yaani mpaka kujiua.
Kisa Keli. Alafu huoni kama unajizalilisha wewe? Unajiaibisha. Mwanaume mmoja ana wake wawili.
Adela, sipendi eti. Jiheshimu na mimi nitakuheshimu. Sipendi.
Hata kama mdogo wangu Wande, yaani lazima tu nikwambie ukweli. Hiyo ni aibu hapa kijijini. Kwani umekosa mwanaume mwingine mpaka ugombanie mwanaume mmoja anake wawili? Eti na upo tayari kufa, kujinyonga kisa Keli?
Adela, kwani wewe anakuhusu nini? Ya kwako amekushinda, si ndio hivyo?
Haya mdogo wangu, mimi nilikuwa nakwambia tu. Kama utakaa utafikiria utajua mwenyewe. Unajiaibisha.
Ah, komoni.
Dadu. Tuku. Vipi kuhusu swala ile kuhusu dada yako?
Baraka, dadangu ana mtu. Huyo jamani anaendeshwa na dadangu. Yaani ni humu. Akitaka hiki analetewa.
Tuku. Kumbuka nimekupa kondoo watatu.
Ai. Nilikuwa nimesahau kidogo. Mimi nakuamini wewe. Unajua wewe unaweza ukatengeneza familia yetu ikawa nzuri. Upo karibu na mfalme wewe. Kwa watu kama nyinyi ndo tunawataka katika familia yetu. Nyinyi ndo wazuri. Nyinyi ndo wazuri katika. Sasa sikia Baraka. Kuhusiana hilo jambo, wewe ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka. Mimi ndaliweka sawa kuhusiana na dadangu, utaongea naye mtamaliza. Unajua mimi nakukubali sana Baraka. Nakukubali mno. Sasa tuachane na yote. Tuachane na yote. Mbuzi wawili wale, ongezea mbuzi wawili wale.
Tuku, nafanya kile unachokihitaji na nitazidi kufanya kile unachokihitaji, ila tu naomba jambo langu usilipuuzie.
We Baraka, we ni shujaa sana. We Baraka una uwezo wa kuua simba wewe. Watu kama nyinyi ndio tunawataka. Umeona kama mimi natafuta nani, mimi niwe kama wewe. Sasa ndakuwaje kama wewe haupo? Kwa mimi kama nyinyi mnahitajika. Unaelewa? Wewe ndio shupavu. Kwanza Baraka wewe ni mtulivu. Hivyo ndio unavyotakiwa. Baraka, shida yako wewe ni mwelewa. Kitu kizuri ni mwelewa. Nafikiri umenielewa vizuri.
Ah, sawa. Nikutakie majukumu mema.
Sawa. Ngoja mimi niende kidogo.
Sawa.
Sawa. Mambo yote yanaenda parale. Usihofu kijana wangu. Binti wa mfalme bila wasiwasi utampata. Sawa kijana wangu Keli.
Nashukuru sana mganga Ndele kwa sababu ni matamanio yangu makubwa sana kumpata binti mfalme.
Kijana wangu Keli, kuna jambo nimekumbuka. Kuna binti alitia miguu kwenye kaya hii.
Amina. Amina, hiyo dawa niliyokupatia hakikisha unachemsha ndio unakunywa.
Sawa mganga, asante sana, na endapo itakaponisaidia nitakupa zawadi kubwa sana.
Hakikisha unafuata masharti kwa usahihi kabisa.
Lakini kwa akili yake anaamini kwamba dawa niliyompa ni kwa ajili ya kumsaidia.
Haku na dawa niliyompa ni kwa ajili ya kumuua, na hiyo dawa itamuua taratibu. Hakuna mwanakijiji yoyote atayejua kwamba sisi ndo tumemuua.
Mganga Ndele, mimi sina wasiwasi na kazi yako. Kikubwa jambo lipo kwenye mikono yako, liko mikono salama naamini. Alafu hao wengine kama vikwazo kwenye kazi yetu, wakija utashughulika nao. Tuwaondoe hawa wasikwamishe kazi, Mganga Ndele.
Kijana wangu Keli, utendaji wako wa kazi unanifurahisha sana. Hivyo na mpango wangu ni kukupeleka viwango vya juu. Keli, ane ninganga Ndele amambo gavala uolo uolo Keli.
Tashukuru sana Mganga Ndele, na mimi nakuamini sana.
Keli, mfalme ajaye.
Malkia, kuna taarifa sio nzuri zinaendelea hapa kijijini.
Unamaanisha nini?
Na nahofia sana pale ambapo mfalme akijua tutakuwa kwenye hali ngumu sana, mimi pamoja na wewe.
Ni taarifa gani hizo?
Dani na walinzi wake walimkamata Gumbwa. Ndiyo binti.
Wamemkamata Gumbwa?
Ndiyo.
Wewe hizi taarifa umezitoa wapi?
Ni taarifa ambazo zinaenea sana hapa kijijini, lakini walimpiga na walivyokuona kwenye malango yako wakamwachia.
Sawa. Baadaye nipeleke kina Gumbwa, nahitaji kuonana naye.
Sawa.
Alex, umefanya makosa makubwa sana kwenye hili zoezi nilokupatia. Na nilikwambia ufike wakati ule binti ile sumu ikiwa kwenye moto, kabla hajaipua uibadilishe. Lakini wewe umechelewa. Ilibaki kidogo anywe na angefariki. Sasa huwa sipendi mtu mzembe kwenye majukumu ya kazi. Sijui umenielewa?
Babu, nilijitahidi kadri niwezavyo, ila ilishindikana kufika kwa wakati. Naomba unisamehe kwa hili, halitajirudia tena.
Alex, kwenye maisha yako usipende kuomba neno samahani. Jitahidi kulikataa katu katu neno samahani ili usiwe unakosea. Na Alex, unatakiwa ukisaidia kijiji cha Itumbi. Unatakiwa uwe shujaa, na ipo siku huko mbeleni watakuheshimu, watakutukuza na watauona umuhimu wako kwenye kijiji. Hivyo basi lazima uwe mtu makini na lazima uzingatie kila kile ninachokuagiza. Hivi ikitokea unatakiwa ufe kwa ajili ya mwanakijiji wa Itumbi, upo tayari?
Komoni.
Dadu.
Ndugu yangu, yule mbiti tulombaka siku ile inasemekana ni mjukuu wa mganga Ndele.
Mjukuu wa mganga Ndele?
Ndio. Na sijui tutafanyaje ndugu yangu. Na kama ni kweli yule binti ni mjukuu wa mganga Ndele, sijui tutakimbilia wapi katika hichi kijiji. Na mimi sina ndugu yoyote kijiji cha pili. Nitaenda wapi sasa mimi?
Abduli, sio mambo ya kuwazia. Sio mambo ya kuweka kichwani mambo kama hayo. Angalia maisha, waza maisha. Hiyo ni binti tu, afu ni binti mgeni. Huo ni uvumi tu wa watu. Hakuna vitu kama hivyo. Oh, mjui mganga Ndele wewe? Wewe ushasikia wapi mganga Ndele na mjukuu? Umesikia wapi?
Lakini kumbuka siku ile mimi niliwakataza, nyie mkalazimisha tufanye lile jambo. Sasa unaona sasa madhara yake.
Huo ni uvumi tu, wanavumisha vumisha, ai si tuchafuke, lakini hatu tukachafuka. Sisi ni wamba. Unaelewana Abdul? Usiwazie hayo mambo. Wewe ni mtoto wa kiume, kaza. Acha uoga. Twende shambani tukaangalia mbegu.
Na mimi nilikuwa naenda shambani kwangu.
Ah! Huu udongo ni wa moto. Yaani ukitia tu maji yanakauka hapo hapo. Yaani hata kupanda mazao tunashindwa. Mbegu zangu zote zimeshaharibika. Na sio leo nitaanza vipi?
Ila kaka bwana, unashindwaje kuwa pamoto wakati unaona kabisa ukame umezidi hapa kijijini?
Ila ukame sio wa kawaida. Ukame sio wa kawaida hata kidogo.
Tutafanyaje sasa?
Ila Baraka mtulivu. Baraka ni mtulivu sana. Baraka ni mlinzi wa mfalme. Yaani ni shujaa yule bwana. Alafu mimi namuelewaga. Nampenda sana mimi Baraka. Kwa sababu nikiomba kitu ananipa. Yaani hapa bila kujua anaweza akatoa mbuzi watatu au kondoo watatu, we hujui. Mi dada, mimi nakushauri. Baraka wewe kuwa naye tu. Ni mtu ambaye ni mtulivu, ana mali yule. Anaweza akakupa chochote kile. Yupo tayari kwa kila kitu kwako.
Yaani nilitegemea nimekaa na kakaangu utaongelea masuala ya muhimu, masuala ya ukame hapa kijijini. Yaani unakuja kuniombea masuala ya Baraka. Hivi kaka, huyo Baraka amekupa nini?
Tunaongelea tu kwa sababu naye ni mmoja mwanakijiji, kwa hiyo ni lazima tumuongelee.
Hivi kaka, si nilishakwambia nina mwanaume wangu? Isitoshe na wewe mwenyewe unamjua. Kuna kipi ambacho ukijui kuhusu mimi?
Najua kila kitu. Lakini Baraka kuna vitu anavyo.
Nitegemea utaniambia mambo ya maana, lakini unaongelea upuuzi tu.
Sasa kuna mbuzi wawili wamebaki. Nishakula kondoo watatu. Na mbuzi wanataka nipokonyoke jamani, mimi nataka kuwa mfugaji. Nataka kuwa mfugaji, mimi nifuge mbuzi wakuwe. Niongeze mbuzi wengine. Tafanyaje mimi?
Wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.